Kuna timu inaitwa Manchester United. Hii timu hii itakuja kuua mashabiki zake. Kitu ambacho kimetufanyia jana Manchester United, Mungu anawaona. Bwana, mchezo wa jana Manchester amecheza dhidi ya Bournemouth, walikuwa Old Trafford nyumbani kwao, wakapigwa chuma tatu. Yaani hawa Bournemouth hawa wanasema kama vile washazoea sasa. Wakija Manchester wanawaweka tu. Msimu uliopita waliwapiga chuma tatu hapo hapo Old Trafford, na msimu huu tena wamekuja wamewaweka tena chuma tatu Manchester United. Okay, mchezo wa jana Manchester kapigwa chuma tatu. Shoot on target, Manchester United alikuwa na shoot on target 7, Bournemouth 5. Shoots off target zilikuwa Manchester United 10, Bournemouth 3. Umeona ball position, Manchester United aliongoza kwa asilimia 60 huku Bournemouth akiwa na asilimia 40. Kona zilikuwa 13 kwa Manchester United, alafu Bournemouth alikuwa na kona moja tu. Umeona bwana. Hakuna mtu yoyote ambaye alipata red card jana, lakini matokeo hayakuwa mazuri. Sijui tatizo ni nini kwenye timu aisee. Timu inafungwa tu rafiki yangu. Watu wamechana sana mikeka. Goli la kwanza la Bournemouth lilipatikana dakika ya 29. Chuma ya pili ikaja ikapatikana dakika ya 61 kwa mkwaju wa penalty, alafu chuma nyingine tena ikaja ikapatikana dakika 63. Yaani kuanzia dakika 61 mpaka dakika 63 Manchester United kafungwa chuma mbili. Hivi kwani hawana mabeki? Kuna mwingine unajiuliza Manchester hawana mabeki au yani wachezaji hawaoni wa mashabiki wao wanavyoumia au kwa sababu uwezi wewe unapigwa chuma tatu alafu umetoka kumkazia Manchester City mechi iliyopita, lakini pia umeonyesha uwezo mzuri ulivyocheza na Tottenham, umepata magoli, alafu mechi inayofuata upo kwenye uwanja wa nyumbani kwenu Old Trafford unashindwa kupata hata goli moja. Sawa, mpira wa miguu na matokeo matatu. Mpira wa miguu na matokeo matatu, kushindwa kufunga na kutoa sare. Lakini kuna kufungwa kwingine, kuna sio kufungwa, kuna kudhalilishwa. Maana ile ni kudhalilishwa ile. Chuma tatu kwenu, goli mbili ndani ya dakika 2. Lakini Liverpool wao wameendeleza ubabe wao kama kawaida. Matokeo yao yalikuwa ni 3-6. Tottenham alifanikiwa kupata magoli 3, lakini Liverpool yeye alifanikiwa kupata magoli 6. Yaani kwa kifupi mechi hiyo imetoa magoli 9 kwa ujumla. Hapo sasa unaandika 7 plus over 7 plus. Odds kama zote. Au unaniambiaje mwanangu? Lakini angalau Tottenham wao kwa wamefanikiwa kupata hata goli 3 au goli 2. Manchester kashindwa kupata hata goli 1. Timu itakuja kutuua ile. Yeah, so usisahau kusubscribe, kulike na kufollow Funga TV ili uweze kuwa kwanza kupata details za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ila Manchester wamenishinda tabia.